Winga wa Simba Deogratias Kanda anaweza kuwa mchezaji mwenye bahati ambako ni mtenda zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu kulinganisha na wengine kutokana na matokeo ambayo timu hiyo imekuwa ikiyapata pindi anapoanza katika kikosi cha kwanza kwenye mechi mbalimbali. Nyota huyo aliyenaswa na Simba kwa mkopo akitokea TPD Mazembe Englebert DR Congo hajawahi kuonja ladha ya kupoteza mchezo katika mechi zake zote za ligi kuu msimu huu ambazo alianza katika kikosi cha kwanza cha wekundu hao Msimbazi Simba chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck. Deogratias Kanda amekuwa miongoni mwa wachezaji wenye bahati sana kila pambano ambalo amepata nafasi ya kuanzishwa. Mapambano yote hayo amepatiwa nafasi ya kuweza kupata ushindi ama kuibuka na ushindi. Simba ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara, ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 19-20 na wanaonekana kuelekea kabisa kutoa tena ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana. Hii ni Dream Online TV, kubwa zaidi. Karibu ni kufahamisha mengine ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, kwa maelezo, habari, uchambuzi pamoja na mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi, hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukran sana, endelea kuwa nasi. Lakini moja kati ya taarifa ambazo sasa nakuletea ni kuhusiana na Deogratias Kanda, jezi nambari 7 mgongoni, miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa na kisimati ama bahati zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Rekodi zinaonyesha kwamba michezo yote aliyofanikiwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha wekundu hawa Msimbazi Simba, Simba hawajafanikiwa kupoteza mchezo hata mmoja. Lakini pamoja na hilo la Simba kutokupoteza mechi, pia imefunga bao katika kila mchezo ambao Deogratias Kanda ameanza, tofauti na ilivyo kwa wachezaji wengine katika ligi kuu. Kwenye idadi ya mechi 28 ambazo Simba imecheza hadi sasa, Kanda ameanza katika kikosi hicho cha kwanza mara 7, na kati ya hizo Simba imeibuka na ushindi mara 6 na kutoa sare katika mchezo mmoja, huku ikifunga bao katika mechi hizo zote. Kanda alianza katika kikosi cha kwanza katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu msimu huu ambao Simba walicheza dhidi ya JKT Tanzania na katika uwanja wa Uhuru akaibuka na ushindi wa goli 3-1, na baadaye ama baada ya hapo akawepo katika kundi la nyota 11 wanaoanza katika mechi ya ugenini dhidi ya Kagera Sukari walioibuka na ushindi wa bao 3-0. Alianza tena kwenye kikosi katika mechi waliibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Singida United ambako ilikuwa ni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, na wanne ukawa ni ule ambao Simba waliibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya KMC, huku pia akipangwa katika sare ya 2-2 dhidi ya Young Africans, ambako akaja kurudi tena uwanjani katika mchezo dhidi ya Azam Football Club ambao Simba iliibuka na ushindi wa bao 3-2 mwisho wa mchezo waliocheza juzi ilikuwa ni Jumatano dhidi ya Singida United. Simba aliibuka na ushindi wa bao 8-0. Kulidhihirisha hilo halitokei kwa bahati mbaya, bali lina mchango wake mkubwa katika mechi hizo 7 ambazo Simba alipoteza haijapoteza kwenye ligi kuu Tanzania bara pindi Kanda anapoanza kikosi cha kwanza. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 31 amefunga mabao manne kati ya 6 aliyopachika hadi sasa. Mawili alifunga pindi alipotokea bench, lakini sasa na mawili ameyafunga pindi ambako ametokea benchi. Mchambuzi wa soka mwalimu Alex Kashasha mwenyewe anasema siri ya Simba kufanikiwa zaidi pindi Deogratias Kanda anapoanza katika kikosi cha kwanza ni ubora binafsi, muunganiko bora na wa kitimu, lakini pia ambao wanakuwa nao katika soka. Kuna wachezaji wa aina tatu ambao ni nomo, yani kawaida, kuna key yani muhimu, kuna senior yani wakongwe. Deogratias Kanda anaangukia katika kundi la pili. Ni mchezaji ambaye Simba wanaye kikosini, ni mchezaji muhimu, ana kitu cha tofauti na wenzake wengi, ni wabunifu, ana kasi, nyumbulifu na ana uwezo wa hali ya juu wa kumiliki mpira na kupiga vyenga, na anapokuwepo anafanya timu itulie na kucheza mara kwa mara katika eneo ambalo husababisha wafanye makosa ya mara kwa mara ambako yanatumiwa na Simba kufunga mabao. Kiufupi ni mchezaji ambaye huwapa tabu sana walinzi kumdhibiti, na yeye pia anatumia udhaifu huo Kuonyesha uwezo wake, kuisaidia timu na kuweza kufanya kazi ya ziada pia kuweza kuhakikisha timu inapata matokeo kuendana na kile ambacho inawezekana kana kihitaji katika mchezo husika. Deogratias Kanda ana balaa lingine tena akiingia tu ushindi lazima, kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa na msaada wa hali ya juu, jinsi ambavyo amekuwa na muunganiko, jinsi ambavyo amekuwa na ile spiritual game. Amekuwa na mchezaji ambaye mara zote tangu kurejea kwake kutoka kwenye majeraha alipoumia toka Januari 4, amekuwa ni miongoni mwa wachezaji pia muhimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kama nafasi yake ilikuwa hajapata mtu wa kuitumikia vizuri, na baada ya kurejea ni kama ameanza kuifanyia kazi na kama amerudi kazini upya, ikiwa ni pamoja na kile ambacho anakifanya moja kwa moja katika michezo mbalimbali tunayoishuhudia, ambako ni hali halisi hiyo ambayo nakueleza kuhusiana na Deogratias Kanda, miongoni mwa wachezaji hatari sana pindi ambako anaanzia katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wamekuwa wakipata matokeo mazuri ama wamekuwa wakipata ushindi kwenye kila mchezo ambao alifanikiwa kuweza kuanza, kiachana na ule ambao uliwakutanisha Young Africans Januari 4 ambako walitoka 2-2 na yeye aliweka kambani katika pambano hilo. Kwa hiyo nadhani utaona ni kwa kiasi gani mambo ambavyo yamekuwa, rekodi zilivyo, hali halisi, mambo yalivyokaa, lakini pia utofauti wa jinsi ambavyo anapofanikiwa kuanza na pindi ambako anakuwa hajapata nafasi ya kuanza, ambako ni tofauti, kwa kwamba anapoanza kumekuwa na muunganiko mzuri kati yake yeye na baadhi ya wachezaji, lakini kati yake yeye pia na aina ya mchezo anaocheza tofauti na mengine mbalimbali. Deogratias Kanda, kuna wachezaji wanafunga alafu kuna wachezaji wenye sanaa ya ufungaji. Deogratias Kanda miongoni mwa wachezaji muhimu sana tangu kurejea kwake katika kikosi cha guru hao wa Msimbazi Simba, na amekuwa bado kwenye piki nzuri, uwezo mzuri sana kuonyesha pindi anapokuwa uwanjani, na hii inamsaidia sana kuweza pia kuwa kwenye momentum nzuri, uwezekano mzuri wa kuendelea kupachika mabao kadiri ambavyo ataendelea kujitolea na kuendelea kuongeza nguvu ya ziada katika mchezo ambaye amefanikiwa kuweza kuanza, lakini pia nguvu ya ziada katika mapambano mbalimbali ambayo mwalimu Sylvain ataendelea kumpa nafasi ya kuweza kuanza. Nadhani anaweza kuja kuwa mchezaji tishio zaidi kwa upande wa wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Na nini ambacho unadhani Simba anataka kukifanya? Kwa sababu sasa hivi ni yuko kwa mkopo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, anastahili kuongezewa mkataba? Ni kitu pia ambacho atakuwa kukichangia hapa. Tuzungumze kwa pamoja, kuweza kuandika comment yako na mimi nitaisoma na kuichambua kwa kina kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika, na nipo tayari pia kufanya hivyo kama ambavyo utakuwa umekwisha kuniandikia maoni yako na kuona namna gani ya kuchangia kwenye hili kadiri ambavyo mambo ama vitu mbalimbali pia vimeendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na mchango wako kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote. Yote kwa yote, karibu sana popote pale ambako upo ukiwa unafuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Nina nafasi sasa ya kuchambulia tena taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kinaga ubaga, unaweza ukafahamu. Lakini pia utaka kujua listi ya wafungaji, maana yake ambao pia wanaongoza kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenye ile listi ya top 10 yuko pia Deogratias Kanda ambako yeye ana mabao 7. Analingana na kina Waziri Junior au kina Ayub Lianga, lakini yuko chini ya kina Obrey Chola Chirwa wenye magoli 8, David Mulinga, Darulesh Saliboko, Bidimara Blaise ana magoli 9, ana magoli 9 tayari, lakini wengine mbalimbali kama Meddie Kagere kutoka Simba ana magoli 19. Kwa hiyo utaona pia ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa katika uwezekano mzuri, momentum nzuri ya kuona namna gani kila mchezo anaweza akaweka rekodi yake tofauti, ambako Big G ilionekana kwenye kuishiwa ladha TP Mazembe, sasa utamu wake unaonekana Msimbazi, anastahili kununuliwa moja kwa moja na Simba. Hili ni swala la kujiuliza kwamba Deogratias Kanda anastahili kununuliwa moja kwa moja na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ni kama alionekana sasa hafai na ameshakwisha kumaliza. Baadhi ya wadau wameweza kuacha maoni yao kuhusiana na swala hilo. Anasema Anastahili kununuliwa na anunuliwe kabisa sana. Huyu mwingine anasema kwa kiwango cha ligi yetu lazima Kanda angefanya vizuri, ligi ya Kongo sio rahisi bro. Kazi na umri kina Nyoni mko nao wengi sana, angalia sasa na huyu si kwamba haonekani, hakuonekana na maana hapo alizingua na kocha wake Watibini Mazembe hawataki kumwachia, unajua uwezo wake kaka. Huyo anaitwa Geoffrey Kabate mwana anasema anauliza jibu eti ile ndio jibu. Huyu mwingine anaitwa brother, kwa ligi yetu Kanda lazima angefanya vizuri. Yasin Shaban anasema anunuliwe. Mwingine anaitwa Infatan anasema imeisha hiyo, anunuliwe tu, no way. Huyu ni mchezaji muhimu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo uwezo wake, jinsi ambavyo ameweza kuonyesha uwezo katika michezo mbalimbali ambayo wekundu wa Msimbazi Simba, kama nilivyokuletea rekodi, pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye amepata nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huo na ama michezo mbalimbali na kuweza kusababisha pia kuendelea kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu na ambao wameisaidia sana timu hiyo katika uwezekano wake wa kuchangia kwenye mabao, lakini pia kuweza kufunga ama kwa sehemu muhimu wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Deogratias Kanda, karibu sana, kisha na yaacha maoni yako, lakini pia mara baada ya hapo na kisha na subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana na uendelee kuwa sehemu ya wale ambao wanapokea na kupata taarifa zetu hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kinaga ubaga katika uchambuzi wa kina, maelezo, habari pamoja na taarifa mbalimbali zinazochukua nafasi kote ulimwenguni. Asante na uwe na wakati ulio mwema kwako katika ufuatiliaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali ambazo nazo tunakuchambulia kwa kufahamisha, lakini pia kukuletea kwa undani zaidi. Una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako, mara baada ya hapo yatasomeka na uweze kuwakaribisha wengine ambao hawajui ni wapi pa kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Kevin Novati,